Ninaomba Yesu ukawasaidie. Ninaomba Yesu ukawarehemu. Ninaomba Yesu ukawaponye. Ninaomba Yesu kupitia neno likawe neno lenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu aliye hai, sema amen. Ujumbe wetu unasema kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Kutengwa na watu wasio sahihi kwenye maisha yako. Nitaongea kwa ufupi, lakini nataka unisikie vizuri sana, kwa sababu watu wengi nafika sehemu hamwezi kwenda mbali kwa sababu vizuizi ni watu ambao mmewakumbatia kwenye maisha yenu, na wakati mwingine nafika sehemu hata ukiambiwa unashindwa namna ya kumwacha huyo mtu, hata kama ni rafiki, lakini wanaweza wakawa ni vikwazo, vizuizi kwa habari nzima ya kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yetu ya leo ni Mungu akutenge na watu wasio sahihi au na marafiki feki na watu ambao wamekuzuilia kwenda pale ambapo unatakiwa kufika. Kama unataka Mungu akusaidie, lazima uchague aina ya watu ambao utakuwa nao kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Si kila mtu mkaribisha awe rafiki yako, maana hata usipokuwa na rafiki utaisha, utakufa. La msingi unamheshimu Mungu tu, si lazima uwe na rafiki. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba akasema, baba na mama wakiniacha sintarudi nyuma. Yule dada anasema msalaba mbele, dunia wapi? Nyuma. Ni wimbo ambao una historia ambao dada mmoja wa Kihindi alipomkubali Yesu, wakamkamata wakamweka katikati yao kwamba ameasi. Kwa nini anaasi dini yao? Unajua Wahindi wana dini yao na kuna vitu wanaviamini. Sasa yule dada akiwa katikati ya watu amesubiri kupigwa mapanga na kuchomwa moto na petroli, ghafla akasikia wimbo kutoka mbinguni, akaanza kuimba, akaanza kumwimbia Mungu, akasema, baba na mama hata wakiniacha mimi sitarudi wapi? Sitarudi nyuma. Sema amen. Niko hapa nikwambie, hata kama ungetengwa na watu wote, la msingi hujawafanyia ubaya, usihangaike kujisafisha kwao, usihangaike kutafuta amani kwao. Wewe mtafute Mungu. Wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini Mungu hajawahi kumtenga mtu. Halo? Halo? Sasa kwenye maisha ya tunayoishi ni lazima uhakikishe aina ya watu unaokuwa nao, kwa sababu maisha yako yalivyo inategemeana na watu ulioweka karibu. Na ukitaka umjue mtu ni nani, angalia aina ya marafiki alionao. Sema amen. Ninapoongea unaweza ukaanza kufikiria ndani ya maisha yako ni marafiki gani ambao wamekusogelea, kwa sababu marafiki wana matokeo makubwa kwenye maisha yako yanayoendelea. Kuna watu walikuwa wavuti bangi, walipokaribiana na urafiki na wavuta bangi wakavuta bangi. Sawa? Nakumbuka nikiwa sekondari kidato cha pili, kuna shule nilikuwa nasoma akahamishwa, nikapelekwa shule nyingine, zote zilikuwa ni hostel. Chumba nilichofikia, chumba namba 10, watu ambao niliwakuta walikuwa ni wavuta bangi watupu wote, walikuwa jamaa kama watano, mimi ni wa sita. Mimi maishani sijawahi kuvuta bangi wala sigara, ila pombe za kienyeji nilikuwa nakunywa. Sasa siku moja wakaniagiza donut, kwa sababu walipokuwa wakishakula hivyo vitu wanakula donut. Lakini kabla ya kuniagiza walikuwa wanavutia chooni bangi. Wanasema bangi ya kuvutia chooni ni nzuri sana, kwa sababu inaingia vizuri kwenye mwili. Sasa siku moja wakaniambia vuta na wewe, nikavuta mara moja.
Nilipovuta wakasema meza, nikasema hii mbaya. Sikumeza, nikapuliza nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikafadhaika, kwa nini na mimi nataka kuvuta bangi? Hiyo mimi tabia sikuendelea nayo, lakini wale jamaa miezi 6 iliyofuata, kwa sababu walikuwa mmoja alikuwa watatu walikuwa kidato cha 4, wawili walikuwa kidato cha 3. Walikuja kufutwa kabisa shule, wakafutwa kabisa, wakafukuzwa. Lakini katika historia hiyo, walipokuwa wanakaa kwenye kile chumba, waliokuwa wanavuta ni wawili, wakavuta wengine watatu, wakawa watano. Maana yake wakawashawishi watatu, wakaanza kuvuta bangi. Hello. Kuna watu leo wana tabia fulani, si kwa sababu tabia hizo wamezaliwa nazo, ila ni kwa sababu walijiungamanisha na marafiki wasiofaa. Kuna watu ambao familia zao zilizotokea hawajawahi kwenda kwa waganga, hilo lienda kwa mganga kwa sababu ya rafiki yake. Bwana asifiwe. Alikushawishi akasema haya mambo hayaendi hivi, twende kwa mtaalamu, na wewe ukakubali. Sio hayo tu, kila rafiki ambaye unaungamanishwa naye au unayekuwa naye karibu, kila mtu hapa ana roho yake, sawa? Roho nilionayo ni tofauti na yako. Sijui nikizungumza hivyo unanielewa? Yaani kuna vitu ambavyo ukikaa na mtu jue vibaya au vizuri, unaweza ukakuta tayari na wewe umeanza kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe makini na marafiki tunaokuwa nao. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 10 hadi 16 nitakusomea hapo uone Biblia inavyosema. Biblia inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizidi kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu. Tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njia pamoja nao, maana miguu yao huenda mbioni maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao. Bwana asifiwe. Zaburi 1 mstari wa 10, sura ya kwanza Zaburi na ule mstari wa 10. Biblia inasema no. Zaburi 1:1 Biblia inasema, heri mtu asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Huyo mtu ana heri, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Nasoma yote nikiwa na maana yangu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Halo? Halo? Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja watu wa Mungu? Leo nataka Mungu akuachanishe na marafiki feki kwa jina la Yesu. Sasa watu wa Mungu, kupitia maandiko yote tuliyosoma, Biblia inaonya wazi kwa habari ya watu ambao wanatakiwa wawe karibu yao. Kwa sababu hapa asilimia kubwa watu tunatafuta sana kuwa na marafiki kuliko kumtafuta Mungu au kutafuta sana kuwa na Mungu. Kwenye Biblia kuna kisa kimoja kwenye Mwanzo 13 Mstari wa kwanza hadi wa 14. Andika unayeandika. Inasikitika wengine hakuna wanapoandika, kama wamekuja kwa mganga. Mimi sio mganga. Siku nyingine njoo na pa kuandika. Sio ukakaa tu. Mwanzo 13 mstari wa kwanza mpaka wa 14, utasoma kwa wakati wako. Biblia inaeleza kwa habari za mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu. Alimlea wakati yule Lutu alikuwa ni yatima, ndugu yake na Ibrahimu alitangulia kufa. Biblia inasema ukafika wakati ambao Mungu alitaka kumbariki Ibrahimu, lakini sharti namba moja aliyomwambia, alitakiwa ajitenge na Lutu, ni ndugu yake. Sasa kujitenga na ndugu yake haikuwa rahisi. Ukatokea ugomvi kati ya ndugu, kati ya wachungaji, wachunga kondoo, wachunga mifugo wa Ibrahimu na wachunga mifugo wa Lutu. Kukatokea ugomvi. Kulipokutokea ugomvi, wakakubaliana, Bwana, kila mtu apite njia yake. Biblia inasema siku hiyo hiyo ambayo Ibrahimu alitengana na Lutu, Mungu akamfungua macho Ibrahimu akamwambia, tazama, kule ndiko unakotakiwa uelekee, kule katika nchi iliyojaa maziwa na asali, Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri nyingine, Ibrahimu kama angeendelea kukaa na ndugu yake, baraka zile za kwenda kule na kuwa baba mataifa mengi asingezipata. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, vipi shosti wako yuko salama? Sasa ni wakina mama na mashosti. Hakuna cha shosti hapo. Mashosti ndo wamekukwamisha mashosti. Amua kuishi maisha yako wewe kwanza. Halo? Halo? Kuna watu mnawaamini, mnawashirikisha vitu, kumbe hao wao ndio maadui zenu. Kwa sababu ukishakuwa na rafiki maana yake utamshirikisha kila kitu. Halo? Jifunze kunyamaza. Kwa sababu si kila mtu utakayemweleza mipango yako atafurahi. Kuna wengine unapowaeleza mipango ndio kama yaani umewaroga, hawaelewi inakuwaje huyu mtu afanye hivi. Wewe nyamaza waone mambo yanatokea. Sema amen. Hello? Nyamaza waone vitu vinatokea. Badala ya kuongea kwa maneno, uongee kwa matendo kwa jina la Yesu. Sasa nataka nikutajie aina nne ya marafiki kwa haraka haraka. Rafiki namba moja ni rafiki wa kweli, ambaye wengine wanasema intimate friend. Ni rafiki wa kweli, ambapo kwenye imani sisi tunasema rafiki wa kwanza wa kweli ni Yesu. Au rafiki wa kwanza wa kweli ni Mungu aliyekuumba. Hello? Hello? Huyu rafiki wa kweli hata kama unaumwa, ndugu amekutenga, yeye bado atakuwa pamoja na wewe. Na ndio maana kuna watu watakuhesabia siku kwamba kesho unakufa, lakini mwaka utaisha bado ukiwa hai. Tafsiri yake ni kwamba huyu rafiki aangalii mazingira, bali yeye yupo pamoja na wewe. Hata kama umeoza hakuachi, hata kama umelala kitandani hakuachi, hata kama unalia hakuachi. Lakini marafiki wa kawaida, kuna hali ukishazipitia utapoteza aina fulani ya marafiki. Kuna watu hapa nimewahudumia wanapitia matatizo mpaka anakwambia mpaka mume amenikimbia, mpaka mama hataki kunisikia. Kwa nini? Kwa sababu wanaona matatizo alionayo ni mzigo kwao, lakini rafiki wa kweli haoni mzigo. Na ndio maana kwenye maisha ya kitu cha kwanza hakikisha umempata Mungu, ndio kitu cha kwanza. Halo? Halo? Hakikisha umempata Mungu. Sasa huyu rafiki anakujali kwa kila hali. Huyu rafiki wa kweli anakuthamini. Tatizo lake ni la kwake, tatizo lako ni la kwake. Ni mkweli na mwaminifu. Ndio maana mimi niko hapa nikwambie, yawezekana hata mume wako sio rafiki yako.
Mchana ukweli. Inawezekana mume wako sio rafiki yako. Kwa maana kila siku nawachekesha hapo kina mama. Nasema wewe, mimi siwezi kwenda kwenye maombi, mume wangu ananizuia. Wakati una roho usiku kucha. Siku ukifa nakwambia, Siku ukifa, hata kama hujazikwa, mkiwa pale kwenye mazishi mbele, akapita kabinti kanajitikisa hivi. Jamaa kisha akaona, anamwambia kijana, chukua namba hapo. Chukua namba hapo. Chukua namba. Halo. Hapo hujazikwa ameshachukua namba. Miezi miwili umezikwa ameingiza mwingine. Ukweli uongo? Ndio maana wanawake wengi wakifiwa wanabaki wajane. Wanaume wengi wakifiwa ugane ni mgumu kwao kubaki bila mke. Mwaka utaisha mzee, yuko naye ndani. Huwezi jua alimpataje, wewe alimpata siku hiyo. Yule aliyemnawisha maji ndiye akachukua mwanamke. Mimi ndio baba niliyefiwa, baada ya hapo nione. Ndio maana unaweza kusema mimi mume wangu siwezi kutoka kwenda kwenye maombi, ananizuia. Matatizo yatakuua, utakufa, utasaulika na ataolewa mwingine. Jipambanie mama. Halo? Ndio maana nakwambia hata huyo ulionayo huenda sio rafiki yako. Anakupenda kwa sababu ni mzima. Kiwango cha upendo wa kweli hakipimwi wakati wa afya na wakati wa kicheko, kinapimwa wakati wa majonzi, huzuni. Kila mtu hakujali, atakayetokea kusimama na wewe, huyu ndiye anakupenda. Bwana asifiwe. Wengine hawataki kusikia. Mimi ninavyomjua mume wangu, umjui bado. Umjui, nakuhakikishia, ngoja tu. Kwa hiyo rafiki namba moja ni rafiki wa kweli ambaye ni Mungu. Ili maisha yako yaende vizuri, lazima uhakikishe unamwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana kila siku nasisitiza usije kwenye maombi mara moja ukaacha, kwa sababu matatizo hayaishi mpaka unakufa. Ndio maana imani inapambaniwa, Mungu anatafutwa. Mungu hakufuati ulipo, anatafutwa. Lazima utafute Mungu alipo ni wapi ili maisha yako yawe salama. Na kila siku nasema kufa kupo. Kila mtu atakufa. Hata kama Mungu angekuwa anamtumia kivipi, kifo kipo. Sema amen. Lakini tunachokikataa ni kufa kabla ya wakati. Kufa kwa mapenzi ya mwanadamu tunayakataa. Na utayakataaje kufa? Kufa kwa mapenzi ya mwanadamu ni lazima uhakikishe uko kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini rafiki namba mbili tunawaita marafiki wanafiki au rafiki mnafiki. Waingereza wanasema hypocrite. Rafiki mnafiki. Huyu rafiki tabia zake anadai kukupenda mkiwa wote, lakini mkiachana ana mpango na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaweza hata kama ndugu yako. Utamjuaje huyu mtu? Ni pale anakutafuta anapokuwa na shida. Na wewe ni rafiki mnafiki wewe. Unapiga piga kinanda huko. Anakutafuta anapokuwa na shida. Kuna watu rafiki wao na wewe ni pale anapokuwa na shida na anakutafuta. Sema amen. Lakini shida ikiisha huwezi kumuona. Ndio maana mnapokuwa mnafungishwa ndoa mnaambiwa katika shida na nini? Kajamaa kamoja kanajiita MC Pilipili. Siku ya kufunga ndoa akasema katika shida na raha, akasema katika raha tu. Mimi nilikuwa naangalia akasema huyu ni mpumbavu, hatafika mbali. Ndoa yake sasa hivi kuishi. Maisha ya mwanadamu huwezi ukaishi kwa upande mmoja, hata kama unamwamini Mungu kwa kiasi gani. Halo?
Zimewekwa kwa ajili, sio kwa ajili ya wanyama, ni kwa ajili ya mwanadamu, nyakati zote mbili. Biblia inasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Huwezi kuukwepa. Sasa kitakachokusaidia kama una Mungu wakati wa kulia, wengine wakilia wanakufa. Lakini kama una Mungu utalia, utazinduka na utasonga mbele kwa jina la Yesu. Hello. Rafiki mnafiki. Huyu rafiki pia anatoa siri zako nje. Afu waga mnajidanganya, bwana mimi ni sisi wawili ninakushirikisha, usimwambie mtu. Hakuna siri ya watu hao. Ukishaona umelitoa limeenda. Kwa sababu unapolitoa hata yeye ana mtu anayemwamini, anamuita rafiki. Anamshirikisha rafiki, rafiki, rafiki. Wewe unapita mtaani unadhani kuna siri, wanaona jamani, yani huyu matatizo anayokutana nayo usiku. Yaani nataka nikwambie mtu wa Mungu, jifunze kuwa na kinywa kizito kutoa mambo yako. Hello? Hello? Marafiki kama hawa sio wema kwenye maisha yetu. Namba 3, aina ya rafiki. Rafiki mnyonyaji. Bwana asifiwe. Gideon njoo. Rafiki mnyonyaji. Huyu rafiki mnyonyaji anatafuta faida toka kwako na anakuweka karibu sana ili umpe anachotaka. Hujawahi kukutana na watu kwa namna hiyo? Eh? Yaani yeye cha kwake ni cha kwake, ila cha kwako ni cha kwake. Sijui kama unanielewa. Ukiwa nacho ni cha kwake, mna share, urafiki umeiva. Akikipata, usipomsikia jua amepata. Akiishiwa jua, akikutafuta jua ameishiwa. Usikumbatie marafiki kuzaliwa nao. Hello? Tumekutana mjini, kweli uongo? Nimetoka naye mbali, ana faida gani? Na nataka unielewe vizuri. Sisemi kwamba usiwapende watu. Hapana, sisemi hivyo kabisa. Ila lazima uwe na mipaka. Bwana asifiwe. Mipaka ni muhimu sana kwenye maisha yako. Usipokuwa na mipaka ni hatari sana. Usipokuwa na mipaka ni hatari. Kwa hiyo marafiki kama hao wanyonyaji sio wema sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna aina ya marafiki ufike mbali lazima ukubali kuachana nao. Kwa sababu marafiki wanaweza wakaharibu maono. Sawa? Marafiki wanaweza wakaharibu. Mchungaji mmoja Kagera nyumbani Bukoba mjini nadhani. Mimi simjui ila nilipata story ni ya kweli. Mkewe anamsumbua, anamfokea. Sio kadhani mtu akishakuwa mchungaji ndio kila kitu kimenyoka. Tena ndio mambo yanapinda kabisa. Sema amen. Mchungaji mmoja, mchungaji wangu alikuwa anapenda kusema ukweli, anamuita mke wake anasema, msije mkatuona kama malaika, wakati tunagombana. Ila ugomvi wa mchungaji hapigi sasa, kwa sababu mchungaji hawezi kupiga. Sasa akawashirikisha wenzake watumishi. Mtumishi mmoja akamwambia, yaani mimi mke wangu huwaga nazibua vibao. Akiniuzi napiga makofi, anatulia, analia, anaenda kulala, tutaonana asubuhi. Tunasema, kumbe na mimi wa kwangu kwa sababu simpigi ndio maana anisumbua, mwache. Bwana asifiwe sana. Huyo ni nani huyo? Ni rafiki. Kumbe rafiki anampeleka kwenye hatari zaidi. Siku hiyo mke wake akaja kama kawaida yake, anaongea maneno mabaya makali, anachoma. Yule mchungaji akasema, nimekuvumilia sana miaka 15 nimekuoa, kukupiga hata kofi moja, leo nakupiga kofi moja.
Yule mama mchungaji baba chini. Mama mchungaji kimya kazini. Nasikia kwa kama 2004. 2004 mpaka leo mchungaji yupo kifungoni na mchungaji ukaishia pale. Halo? Ukifuatilia mlolongo, shetani alimtumia rafiki yake. Maana Biblia inasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usifanyeje? Usikubali. Maombi, kwenye maombi imeshindikana. Kuna mtaalamu akikusomea kisomo matatizo yameisha, akikupigia ramli umeisha, na unasema wacha nijaribu nitarudi kwa Mungu. Utakwenda mazima. Utafia huko huko. Halo? Yule mchungaji, shetani amemwingia mchungaji mwenzake, amemshawishi mchungaji, kakubali kumsikiliza rafiki, kaenda. Huenda tu angeendelea kukaa naye hivyo hivyo, huenda Mungu siku moja angebadilisha. Hello? Hello? Nikasema marafiki wabaya huharibu maono ya mtu, maono ya yule mchungaji akafia pale pale. Aendelee na uchungaji, anasota na kifungo, watoto wake hajui wako wapi kwa sababu walikuwa ni wadogo, sasa hivi wameshakuwa watu wazima toka 2004 mpaka leo ni miaka 20. Yupo anatumikia kifungo cha maisha. Aliua. Tena wakasema kwa kukusudia, maana jirani alisikia akisema amenichosha, sijawahi kukupiga, leo nakupiga. Jirani anasimama mahakamani anasema huenda alimpiga na jiwe, kwa sababu kofi haliwezi likaua mtu, ila mchungaji anasema tu alimgusa hivi tu kidogo, akasema wacha tu nimuonje kidogo kwa kofi, chini. Ngapi mnanielewa? Muulize mwenzako, rafiki yako yule bado unamwamini? Eti bado unamwamini? Lakini urudisha nyuma kimaendeleo. Nikuja mama hapa, sijui alitoka wapi, anasema rafiki yake mmoja alishiwa kodi akamlilia sana, nisaidie nini na nini. Yule mama akachukua hela fulani ya familia kama 400,000 na 300,000, sio, akampa. Huu ni mwaka mmoja na nusu, 450,000 hajawahi kupatikana. Lakini huyo huyo amerudisha kiasi fulani maendeleo yake nyuma, ila ameleta migogoro kwenye ndoa, kwa sababu mume wake anasema wewe alishakurudishia, ulikula hizo hela. Ndio maana mimi niko hapa nakwambia, wewe unanisikia, usimkopeshe mtu hela, labda Roho Mtakatifu amekuruhusu. Sawa? Moyo wa huruma unaponza. Wapendwa warudishaji, wapendwa. Eti naendaga naye kanisani umpela, akurudishi ngo. Azirudishe, anakuja anakanyaga shetani kwa jina la Yesu. Navunja. Unavunja neno la watu wewe. Kalipe deni kwa jina la Yesu. Unavunja, vunjika wewe ambao una deni. Mimi hizo kesi nimezikuta nyingi sana. Hata kuna mshirika wangu kijijini aliniambia tena mzee wa kanisa akampa huyo mzee wa kanisa pesa. Mpaka wa leo akimdai sana, hata kumtumia vifungu, jue imeandikwa sana. Mimi siku kama nakudai sikusamehe. Yaani nitakukaba mpaka kwenu mpaka utaileta hiyo. Kwa sababu masuala ya ibada na pesa ni vitu viwili tofauti. Halo? Sasa wewe jichanganye, mpe mpendwa hiyo hela uone. Hata kuja akakusumbua. Na tena ubaya ni kwamba anaweza akaua hata imani yako. Halo? Unashangaa yeye analia, baba, nini? Unamwangalia hivi, wewe ndio unakudai rafiki yako. Wapendwa makanisani wanadhulumiana. Usimpe mtu hela kwa sababu unasali naye, usimpe mtu hela kwa sababu ni jirani yako. Bora aseme una roho mbaya, lakini msije mkafikishana pabaya, sawa? Ukishaanza kumdai kwa hasira, anasema wewe umeokoka nini? Walokole wanaga hasira. Sasa jamani, hela yangu na ulokole vinahusiana nini? Na ndio maana mimi nakushauri kabla ya mtu msaidie hela, akija nyumbani kwako, hata kama unayo, sema amen. Mwambie hem, subiri kwanza, atakusikiliza. Unaenda chumbani, Mungu nimpe nisimpe? Kisikia wewe nakwambia usimpe. Kama amekuja Chanika, ametokea Gongo la Mboto na nauli 700, unachukua 1000 unamwambia sina, ila chukua 1000 hii ikufikisha nyumbani. Umeepusha mambo mengine mbele.
Utajikwaa, utashindwa hata kuomba, yaani utakuwa na kinyongo. Nataka nikwambie, hela inauma, kusamehe ni ngumu. Sawa? Kumsamehe mtu ambaye unamdai ni ngumu sana. Mtu asije akakudanganya. Na ndio maana mimi najua hapa ninapozungumza, najua hapa kuna watu ambao mlishadhulumiwa pesa. Umemdai mtu uliyekuwa unamwamini mpaka umefika sehemu umesema basi. Si ndio hivyo? Ila ukikaa unasikia kama uchungu unarudi unamtafuta tena. Alafu anaanza kukukumbusha, wewe ulisema basi, mbona umenitafuta tena? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ukija ukasema mchungaji nisaidie hata 50,000. Labda niwe nayo nikupe bure. Ila kusema kwamba nikupe nirudishie, sina imani na wewe. Sina imani kabisa. Hello? Hello? Wangapi mnadai hapa? Unaona? Ila naamini baada ya somo hili hautoi hela ovyo. Kweli uongo? Mimi ambacho huwa nafanya, mtu kabisa namuona ana shida anataka 50,000. Ila nikimpiga macho jicho la rohoni, huyu hawezi kurudisha. Namwambia katika 50 unayoitafuta mimi nakuchangia 5,000. Nenda wasalimie nyumbani. Siku yote. Hello. Kwa sababu kuna watu ambao mioyo yao wanapokopa, yaani ndani yake hana moyo wa kurudisha hela. Hana moyo. Mimi kama mtu ananidai sina amani. Nikishachukua hela mtu, siku nitakayomwahidi lazima nimpe. Sina amani. Ila kuna watu ni majasiri. Ukiona mtu amekuwa jasiri, huyu hana Mungu. Hello. Unapiga simu anakata au apokee. Ukipiga namba ngeni anapokea. Ona vipi? Mbona upokee simu? Akishasikia fulani tata anakata. Sasa mimi huwa sipendi majaribu. Mimi sikupi hela na kuchangia tu. Unataka 20,000, shika 10,000, 10,000 omba Mungu atakufungulia mlango. Ila sikupi kwa kukopesha kwamba unirudishie. Usiponirudishia nitakulaani bure. Hello? Hello? Na nakuomba tena. Sikufundishi roho mbaya, ila nakufundisha namna ya kukaa bila kujikwaa. Usitoe hela ovyo. Hello? Watu wana maneno mazuri malaini, akiwa anataka hela anaweza kukwambia maneno yote kabisa, ukasema huyu ndiye huyu, lazima nimpe. Atarudisha, kwambia hakuna shida mtumishi, hakuna shida mama, wiki ijayo tu, wiki ijayo nina shida, wiki ijayo ni kwamba nimeshapeleka bidhaa yangu kwa fulani, yani wiki ijayo tu nimepigiwa simu tu, pesa inaingia. Jichanganye uone sasa. Akishamaliza shida yake ni adui yako. Kuna mwimbaji wa dunia aliimba zamani, bwana sikiza sana hizo nyimbo. Alisema rafiki yako ndiye adui yako, kikulacho. Kumbe mnasikilizaga. Bwana asifiwe. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mr. Nice. Alikuwa anaimba jamaa yule. Sema kikulacho kiko kingoni mwako. Usimpe mtu hela kwa sababu ni wakarimu. No, uliza moyo. Kila mtu hapa ana Roho Mtakatifu huko ndani. Kila mtu usichokijua. Na ndio maana kuna wakati unataka kufanya maamuzi unasita. Unasikia moyo kama unauma. Huyo ni Mungu anasema na wewe. Hello? Unataka kutoa, unasema hapana, ni story, ni story. Lakini baadaye unajisikia kama hapana, atanifikiri. Usijiulize atanifikiriaje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmenielewa? Upande wa nini? Wa pesa na marafiki. Ngoja nikupe ushuhuda huu tumalize tuingie kwenye maombi. Mwaka huu sijui ni mwezi uliopita sikumbuki. Mtu mmoja rafiki, ila sio rafiki yangu, rafiki wa mjomba, mjomba yupo Kinyamwezi. Akasema kuna kiwanja, viwanja vinauzwa bei nafuu sana. Nikaenda kukiangalia na bodaboda. Tukafika tukakiona. Yule jamaa anayeuza viwanja anasema Watu viwanja wengi sana pale, wengi wanajenga, wako bize kujenga. Kumbe ni eneo la mtu amewaangalia tu anawatingishia. Hapa mjini lazima uwe makini. Tunasema Yesu wapi? Akili, pesa. Sasa nenda kichwa kichwa uone kitakachokutokea. Sasa huyu jamaa tukaenda tukashangilia kiwanja. Akatupimia kiwanja hapa anasema milioni 3.5. Akasema ukisikia vya bure ndio hivi. Baadaye tukamshusha. Kaambia mwisho mimi na milioni 2.5. Kwa sababu wewe sisi binadamu waungwana. Anaongea vizuri. Daria anamfahamu. Baadaye nimwambia akasema yule jamaa ni mshirikina, anatumia pete za kichawi na kwenda na mipete hivi. Akikumulikia hivi akili inapotea. Si upo ukapo nataka nikupeleke au nikupe namba, sema nitafutie kwa sema pata, umepata mama, umepata. Ongea lingine umepata. Kumbe tapeli wa kutosha. Sasa mwenye Mungu haibiwi. Mwenye Mungu kabisa nakwambia. Sasa yule jamaa akasema hii milioni 2.5 naitoa wapi? Nikafanya na kufanya nikaipata. Katumia kwenye simu. Kaenda kaitoa. Kaweka kwenye begi langu. Lakini usiku nikaota ndoto. Hey, ile ndoto ikanishtua. Nikamwambia mke wangu. Mke wangu anafanya ni afisa ardhi. Nikamwambia hebu nendeni kwenye kiwanja kile mkakipime muangalie. Wakaenda na jamaa wakapima, wakaenda ofisini kuingiza kwenye mfumo, likaja eneo la mtu mmoja ni mmoja anaitwa Samuel Bakile. Inaonekana kwamba kila mwaka analipia kodi, hadaiwi chochote. Na kodi yake aliyolipa mwaka huu inaisha mwezi wa 6. Kile kiwanja ilikuwa kama shamba eka 11. Sasa anawaangalia analipia vizuri kwa sababu kuna watu wamejenga pale wana miaka 3. Na namuuliza mtu mwingine anasema hapa tu yaani huyu jamaa ana roho nzuri tu anatubariki viwanja vya baba yake. Ameuzia mpaka na wanajeshi wamejenga pale. Wanajeshi kasema siku jamaa wakimkamata amekuisha huyu. Hey. Hana shida, anatembea na kibegi chake cha kuchukulia hela. Hello. Hello. Mswahili anasema mali bila uisha bila. Nataka siku moja nitakufundisha habari ya fedha. Ni makini sana ukitaka kutajirika, uwe na discipline na pesa. Hela yako isitoke kule mfukoni. Sio kwamba uwe baili, lakini lazima uwe na mahesabu makali. Sasa yule jamaa ikaonekana kwamba ana kesi, wameshakamatwa ongoza, ameshauza viwanja wapi, wamemkamata, walimfunga, na mara ya mwisho alikaa miezi 6 ndani, ameachiwa. Kila kitu kinaonekana kwenye system. Akasema mimi ngoja niende. Nikachukua bodaboda nikaenda. Serikali za mitaa ambao ni wa zamani wamefukuzwa, ni matapeli wote hao. Bwana asifiwe sana. Vipi Shabani? Nikamwambia sasa hati iko wapi? Hati ya shamba lote iko nyumbani shehe. Kamwambia mbona inasoma Samuel Bakile? Hapana, labda kama aliingilia huko. Kaambia aliingilia wapi? Baadaye nikamwambia hebu ngoja niende tutawasiliana. Nilipofika njiani nikamwambia we jamaa, acha utapeli, utakuja kufa wewe. Bwana asifiwe sana. Sasa siku moja naongea na Daria, yeye anaishi Kinyamwezi, anasema mchungaji, yule jamaa ni hatari. Akinyosha hivi pete, ana mipete. Yaani ana mipete mikubwa ile, mnaifahamu ile mipete? Hello? Kuna watu mnaijua kwa kupumbazwa tu na nguvu za giza. Unapumbazwa unatoa hela. Ile ya kwangu jamaa haimshindi. Ilikuwa chungwa kuila. Yesu atusaidie sana. Dunia tunayokaa tunahitaji Mungu sana wapendwa. Huku pameshachafuka duniani. Sawa? Huyu jamaa ambaye huwaga na tafsiri Jumapili, unamfahamu? Aha. Anasema walienda watu kwa mama mkwe wake hapo hapo Kimara. Alikuwa anafuga kuku wengi sana kisasa. Wakaenda kwa mama mkwe. Wakalipia kuku 80, wakachukua kuku 370. Akamwambia ingia kwenye banda. Yeye anahesabu anaziona ni 80, kumbe ni kuku 300.
Wanakuja kuingia, walikuwa kuku 400, wamebaki kuku 30. Ameshapigwa giza tayari. Jamaa anafika anakuta hamna kitu. Mama vipi? Si unapatana kuku 80? Anasema ndo nimehesabu mwanangu, nimehesabu. Kumbe jamaa alipofika akasugua pete tu shata. Ndio maana tunamhitaji Mungu. Ndio maana wewe Mungu hauna, pete hauna, iliza hauna, unakwenda kufanya biashara. Wewe utapika mandazi utakula na watoto wako. Na tena siku utawaambia fulani leo mnakula matano matano, watoto wanasema mama ametupenda, kumbe biashara imegoma. Mama ametukumbuka leo tunakula mengi mengi. Lazima uamue kumtafuta Mungu. Na ninashauri sana, yaani nakushauri ushauri wangu mbele za Mungu. Kama mambo ya Mungu yawezi, nenda ujikabidhi kwa shetani. Kabisa. Ili usikose vyote kwa sababu unafanya hasara. Nenda tu kwa shetani, sema mimi kuanzia leo wewe ndo baba. Ila mtu kwa shetani hayupo, kwa Mungu haeleweki hayupo, maombi mara moja kwa mwezi. Hivi ambaye anakuroga huyo anakushinda wewe. Anayekuroga kila siku inayokwenda kwa Mungu lazima asaini kwamba leo nilienda, lakini inaonekana kanisa liloenda sio la mchezo. Kila siku wanafanya nanilii patrol, wanapita. Nataka nikwambie, mimi nishakutanaga mchawi akaleta mpaka vitabu alivyo navyo, wameorozesha majina kwamba wanatoka wapi wanaenda wapi, na kila jina linasimamiwa na mtu alitakiwa kwenda kufanyaje, kuroga. No. Kwa hiyo wakishakaa kwenye kikao wanasema katibu anasema ajenda leo mama fulani nenda ukalie, kalie mgongo. Unakaliwa, ukiamka sasa unasema ah, ye. Yaani mgongo. Kama nimejitwisha kitu, kumbe ni kweli ulikaliwa na limama linene hilo linakukalia. Afu wewe maombi ndio utaki. Mwambie mwenzako changamka. Changamka. Halo. Ila mtu ambaye kutoboa ni lazima. Mwambie mwenzako utatoboa tu. Halo. Kutoboa ni lazima. Yaani ni lazima kwa watu wanaomtafuta Mungu. Ukikaza na maombi, kutoboa kupo. Tena sana ndio kama umemchokoza ndio kakuta mambo yamezidi kuwa jua. Yaani wewe ukikuta hiyo unamwambia acha usinikatishe tamaa na soka mbele. Bwana asifiwe. Amen. Sema Bwana Yesu, naomba unitenge na kila rafiki, rafiki wa uovu, rafiki mnafiki, rafiki wabaya wanaozuia maisha yangu yasifunguliwe, yasifanikiwe. Au marafiki na wakataa, na wakataa kwa jina la Yesu. Hata kama lakini anahusika na ubaya kwenye maisha yangu, ninajitenga naye, ninajitenga naye, ninajitenga naye, ninajitenga naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Awe ni jirani, kama ni mbaya kwangu, kuanzia sasa ninajitenga pamoja na jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu wanayoitumia kunirudisha kwenye mateso, kwenye majonzi, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa dakika moja anza kujitenga na kila rafiki kwenye maisha yangu. Hebu kataa, kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ninakuita, kataa kwa jina la Yesu, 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 kataa kwa jina la Yesu. Vunja, sambaratisha hizo falme zote au marafiki kinyume na mapenzi ya Bwana, wanaosimama kinyume na maisha yako, wanaosimama kinyume na ndoa yako, wanaosimama kinyume na biashara zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Kataa marafiki wasiofaa, marafiki wasiofaa, marafiki wasiofaa, marafiki wa Yesu, wakatae kwa jina la Yesu, wakatae kwa jina la Yesu, wakatae kwa jina la Yesu. Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge, Yesu akutenge kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu akutenge kuanzia sasa. Yesu akutenge kuanzia sasa. Wabaya wote na wabaya wote na wabaya wote na wabaya. Yesu akutenge, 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 Yesu akutenge na mbaya, na mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya aliyeingia kwenye maisha yako wewe bila kujua, mkatae kwa jina la Yesu. Anajifanya ni rafiki, kumbe ni adui. Huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, huyo mbaya, mkatae kwa jina la Yesu. Mkatae, mkatae huyo, hata kama yupo kwa siri, mkatae, mkatae kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina tunaondoa watu wasio sahihi kwenye maisha yetu, waondoe hao watu, waondoe hao watu yako, waondoe kwa jina la Yesu. Yesu awatoe, waondoe, Yesu awaondoe, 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 Yesu awaondoe walio wabaya, walio wabaya, walio wabaya, walio wabaya, walio wabaya. Yesu awaondoe, Yesu akufungue kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayehusika kufunga maisha yangu, anayehusika na maisha yangu, ninamkataa, ninamkataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote anayehusika na maisha yangu, naita moto, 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 naita moto. Sema moto, sema moto, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe, sema niachiliwe. Kila aliyenishikilia, kila aliyenishikilia, kila aliyenishikilia, aliyeshikilia afya yangu, aliyeshikilia ndoa yangu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema nguvu za ushirikina, nguvu za giza, roho za uchawi, kila uchawi unaotumwa kwenye maisha yao kataa, ninaukataa, ninaukataa. Anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Roho ushirikina, hizo nguvu za giza, roho zote, roho zote, roho zote, roho zote, roho zote, roho zote, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga hiyo miungu yao, piga, piga huo ushirikina ambao wameutega kwa maji, unakabwa usiku, unatembea bila kila unakamata cha kushangaa, wahudumu wanaohudumia watu kwa jina la Yesu, ninatuma moto, natuma moto popote pale palipo na nguvu za giza, roho za majini zinazotesa watu wa Mungu, ninaziamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kamata, kamata kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, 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 moto. Kwa jina la Yesu, nyosha mikono yako juu, funika macho. Yesu anapita hapo ulipo. Kama ulirogwa, umetupiwa majini, umetupiwa mjini, jini limeingia kwenye ndoa yako, umetupiwa jini, jini limekamata mume wako, hilo jini, jini ulipo, jini mabahari, jini Maimuna, jini Makata, jini Subiani, hiyo jini na kukamata, na kukamata, rakataka, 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 vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Roho zote za giza, roho zote za giza, uchawi unaachilia. Saidi uko wapi? Saidia watu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, ewe jini popote ulipo, ninakukamata kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Kila ushirikina, kila ushirikina, kila ushirikina, kila ushirikina, kila ushirikina umekamata
biashara yako. Kuna mtu amekamatwa kwenye biashara. Kuna mtu amekamatwa kwenye biashara. Mikono yake imefungwa kabisa. Naziona kamba
zimefunga mikono ya mtu. Wewe ambaye umefunga biashara zako, wewe ambaye umefunga biashara zako, popote ulipo, ya moto kwenye mikono yako, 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 biashara zako zinafunguliwa, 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 riziki zako zinafunguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nasema aliyekuficha, ninamfichua, ninamfichua kwenye mikono yako, hiyo mikono.
Mikono, kuna kitu kinapita kwenye mikono. Kuna watu wamekamatwa mikono. Kuna watu wamekamatwa mikono.
Naona mikono imekamatwa. Naona mikono imekamatwa. Unaofanyia wengine biashara. Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani? Kutafuta ulipo. Ninakutafuta ulipo. Kamata huyo. Ninakutafuta ulipo. Ninakutafuta ulipo. Gideoni uko wapi? Gideoni, ninakutafuta ulipo. Ninakutafuta ulipo. Ninakutafuta ulipo. Wewe ambaye umekamata mikono ya huyo mama.
Nisikilize ukiwa umefunga macho.
Umetajirika. Kila siku mitaji inaisha. Kila siku mitaji inapeperuka. Kila siku mitaji inapeperuka. Wewe ambaye umekamata hiyo mikono, hiyo mikono, moto na kufa, moto na kufa kwako, moto na kufa kwako, moto, moto huo, kamata, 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 huo moto, kamata, huo moto, huo moto, rika, rika, takata, raka, saka. Hiyo mikono Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, waliroga mikono yako, waliroga mikono yako.
mwache kwanza.
Huyo amerogwa mikono, huyo amerogwa mikono, amerogwa mikono, umerogwa mikono. Hiyo mikono, hiyo mikono, naifungua, naifungua kwa jina la Yesu.
Tulia. Weka mikono yako uso, fungua sura zenu. Weka mikono yako huko kwenye macho, usiniangalie. Kuja kusikiza maelekezo.
Kuna watu wamepewa sura ambazo sio za kweli. Kuna watu kwenye sura mmechafuliwa, mmechafuliwa, sura zenu zimechafuliwa, sura zenu zimechafuliwa, sura zenu zimepakwa matope kwenye ulimwengu wa roho, zimepakwa matope kwenye ulimwengu wa roho, zimepakwa matope, zimepakwa matope, zimepakwa matope, zimepakwa matope, zimepakwa matope. Hiyo sura, hiyo sura, hiyo zilipakwa matope ili usidumu na mume, ulikuwa kuna anayekuona wewe ni binti mashaka. Natuma moto kwenye sura, natuma moto, natuma moto kwenye sura, sura yako naitakasa, sura yako naitakasa, hiyo sura ya kibibi, hiyo sura ya kizee, hiyo sura ya magonjwa, naiondoa, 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 naiondoa sura yako, naitaka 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 sura yako mama, iliyochukuliwa, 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 hiyo sura hiyo, hiyo sura hiyo, sura yake unaitumikisha, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura, hiyo sura ionekane, ionekane kwenye biashara, ionekane kwenye ndoa, ionekane kwenye kazi, hata mtaani, ionekane, ionekane, ionekane
Shakata karama.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasema kwa moto. Nasema kwa moto. Moto.
Kuna watu wanatumia sura zenu. Kuna watu
wanaitumia hiyo sura yako iliyopelekwa kwenye madhabahu za kuzimu, imepelekwa kwenye madhabahu za shetani. Leo naitoa, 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 naitoa. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Yekara baba baba, yekara baba baba, yekara baba baba, yekara baba baba, rebaba, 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 rebaba.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sura yake amewekewa alama ya mkasi, maana yake arabasaka, hautakubalika. Wewe ambaye umebeba roho ya kukataliwa, umebeba roho ya kukataliwa, umebeba roho ya kukataliwa, arabasaka, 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 hiyo roho inapigwa, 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 inapigwa. Ekataka, ekataka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye ni mgonjwa, shuka unapoumwa, hata kabla ya kukuwekea mikono, Yesu anashughulika na huo ugonjwa. Kama ni uvimbe, kama ni utasa, kama ni utasa, wewe usiyezaa, wewe usiyezaa. Kuna mtu hapa ametafuta mtoto kwa muda mrefu, arabasaka, umeomba sana, umeomba sana, umeomba sana, hauoni mpenyo, hauoni mpenyo. Nataka nikwambie, yuko mtu alicheza kwa jina la Yesu, popote pale, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, hicho kizazi, nakirudisha. Roho ya utasa, roho ya utasa, toka, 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 kwa Yesu, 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 kwa Yesu. Wewe vizuri, kuna roho ya utasa naiona, kuna roho ya utasa inaachilia, kuna roho ya utasa inaachilia. Walikutamkia maneno wakasema hata ukiolewa yafuta, hayo yafuta, hayo maneno yafuta, na yafuta, na yafuta. Hicho kizazi na kifungua, hicho kizazi na kifungua, hicho kizazi na kifungua, na kifungua. Yandara. Fungua kila kitu kwenye kizazi, toa kwenye kizazi, toa kwenye kizazi, toa kwenye kizazi, toa. Tumbo lako limekamatwa, tumbo lako la kwenye bahari. Walichukua nguo yako ya ndani, waliiba nguo yako ya ndani, waliiba nguo yako ya ndani, waliiba nguo yako ya ndani. Kata kata kata, ikata kata kata, ikata kata kata, ikata kata kata. Waliiba nguo ya ndani, piga, kamata, kamata, kamata.
Kuna siku umelala, unaamka unakuta nywele zako zimenyolewa. Yeyote aliyefungwa kupitia nywele,
Uliyefungwa kupitia nywele, nasema kwa jina la Yesu, aliyekunyoa nywele akazipeleka kwa mganga, akazipeleka kwa mganga, hizo nywele ninazitoa, ninazizofisha hizo ngome. Rekabababababa, rekabababababa, rekabababababa. Uliyefungwa kwa nywele, uliyefungwa kwa nywele, uliyefungwa kwa nywele, walikukata kucha zako, hao washirikina, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, hao wachawi, nywele zako wakazipeleka kwenye madhabahu za kichawi. Toka!
Unalala unachanjwa chale. Kila aliyechanjwa chale popote ulipo, uchawi kupitia chale, uchawi kupitia chale. Rikatarabakandarabakantago. Oh!
Uchawi kupitia, uchawi kupitia chale, hizo chale nazizofisha, hizo chale nazipiga, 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 hizo chale, hizo chale, hizo chale, hizo chale, hizo chale.
Heshima. Yesu wasta. Funika macho kidogo, unamwona Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaingizwa Roho Mtakatifu hapo.
Roho Mtakatifu anashuka. Roho Mtakatifu anakamata watu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Shakatakapa, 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 rakataka. Kila uchawi kupitia chakula, ulialisha chakula, umefanyiwa maagano kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, hayo maagano ya kichawi. Umelishwa nyama, nyama za wanadamu, nyama za wanadamu, chakula cha kichawi chenye maagano. Toka, toka, toka,
Angalia ile mishale inaonyesha hivi.
toka kwa jina la Yesu, toka. Fire!
Karabakata kabaseketeke. Sikiliza nikwambie, walichukua udongo wako, wamefunga hatua zako, usipige hatua kwenye biashara.
Aliyekamatwa kwenye miguu, hiyo miguu umefungwa usiende kwenye ndoa, umefungwa usiende kwenye biashara, umefungwa usiende popote, kwa moto, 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 moto. Nafungua, nafungua, nafungua hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu, hiyo miguu,
Hiyo miguu inafunguliwa.
Hiyo miguu, funguka miguu, funguka miguu, funguka miguu, inafunguka kama satani kwenye ulimwengu wa roho. Kamata miguu yako, zimekamata miguu yako, hiyo miguu naifungua, naifungua, iende kwenye ndoa, iende kwenye kazi, iende kwenye biashara. Naifungua, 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 naifungua. Inafunguliwa, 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 inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu funguka, miguu funguka, miguu funguka, miguu funguka.
Shanda na makairabo. Kamata, simamisha. Eh? Unataka kumuua? Eh? Amekosea nini? Usisogeze sana karibu. Usisogeze. Amefanya nini?
Anajua huduma sana huyo.
Anajua?
Nataka kummaliza.
Anajua kufanyaje?
Anajua huduma.
Eh?
Ana huduma sana.
Ana? Maombi.
Anajua huduma.
Ah.
Tunataka kuzimisha.
Nataka kuzimisha.
Yes.
Mnanifahamu mimi?
No.
Eh?
No.
No.
Yes.
You don't know me? What are you doing for? Eh? Unafanya nini? Sasa leo ndo mwisho.
Tunazima.
Nikihesabu mpaka 3 mnatoka.
Anajifanya na huduma huyo.
Eh.
Tunataka kuua.
Haya.
Kimya. 1, 2, 3. Get out. Quiet. Kimya.
Kuanzia sasa
mnawezekana. Kimya.
Haya, kimya. Nenda.
Out. Funguka kwa jina la Yesu.
Lete. Lete. Unaitwa nani? Eh? Macha nani? Alisa. Aisa. Kuanzia sasa waliofunga miguu yako na kufungua. Uko nenda ukae. Lete.
Funguka kwa jina la Yesu. Toka usirudi tena huko. Simama kwa jina la Yesu. Simama. Simama.
Ulimkamata Martha, simama. Sasa ni wanaume mnawaachia wamama. Haya, kuanzia sasa. 1, 2, 3, nairudisha sura yake. Roho zote za magonjwa, kutokufanikiwa.
Fire. Amen.
Martha simama. Martha simama. Nenda ukae. Nenda ukae. Simama.
Simama.
The mighty name of Jesus. Huyu anaitwa nani? Anakuja na nani? Kwa anayemfahamu? Mwenyewe. Kwa jina la Yesu.
Toka.
Kimya. Rudisha akili yake. Roho wa Mungu arudi katika jina la Yesu.
Heshima.
Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako.
Yesu, kumbuka maisha yao, kumbuka kuomba kwao. Mimi kama mtumwa wako nawabariki, nikiachilia damu ya Yesu Kristo ndani ya jina la Yesu. Amen. Tukatoa, alafu unapotoa ukirudi usikae, bado tunaendelea na ibada. Kuna awamu nyingine ya pili, alafu tunapiga ya tatu ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Nitatangaza neno lake Bwana mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana mataifa mbalimbali.
Kwa nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza
Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
mbalimbali,
Wanyakyusa waimbe,
na kumsifu Bwana,
Wairinga waimbe,
na kumsifu Bwana, waimbe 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 na kumsifu Bwana,
Morogoro yote waimbe, Singida yote waimbe, Wanyamwezi Tabora waimbe, Wasukuma Mwanza Wahaya Bukoba waimbe, waimbe, waimbe,
na kumsifu Bwana,
watu wote,
waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana.
mataifa yote waimbe, waimbe. Funika macho yako tena kwa ambao unatahiri, lakini wiki ijayo tunaanza tena kwenda redioni. Chukua sadaka yako, ukija njoo upige magoti hapa kabisa madhabahuni, anza kuisemesha hiyo sadaka. Natamani Mungu afanye kitu. Wewe ambao uko tayari kupeleka injili mbele za Bwana, chukua sadaka yako ya injili, uje hapa, iambatanishe na shida ambayo unataka Mungu akufanyie. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe. Tuwahi. Unapokuja anza kuisemesha hiyo sadaka. Unayepeleka injili mbele huwezi kubaki kama ulivyo. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Shakara baba baba baba. Endelea kusemesha hiyo sadaka yako. Endelea kusemesha hiyo sadaka yako. Endelea kusemesha sadaka yako. Endelea kusemesha sadaka yako. Rikatakata. Mwambie Bwana, ninaomba watakapopona kumbuka maisha yangu, watakapobarikiwa nami Bwana nibarikiwe katika jina la Yesu. Nami natamka Yesu hatakuacha kama ulivyo. Ni lazima ufunguliwe, ni lazima uinuliwe, ni lazima ubarikiwe, ni lazima Yesu akutendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana usipungue kwenye maisha yako, utembee pamoja na wewe, utembee pamoja na wewe, utembee pamoja na wewe. Neema, pokea ushindi, pokea kibali kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka za Mungu Baba ziwe pamoja nao in the mighty name of Jesus. Ushindi, amen. Baraka, tunataka twende tukahudumia watu tena. Toa sadaka yako pale. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatazoa hizo. Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele milele milele,
Sababu umekuja kufunguliwa, lazima ufunguliwe. Sema Bwana Yesu, kila kifungo kilicho sugu kinachodumu kwenye maisha yangu, kila teso linalodumu kwenye maisha yangu, teso la kutokupata ndoa, teso la magonjwa, teso la kukosa kazi, teso la kurogwa, Baba naomba ukaliondoe kila teso, kila teso. Na Yesu ninatamka mbele zako, hili teso alinipeleka kwenye ushirikina, akatoa sadaka zake ili niteseke. Kwa jina la Yesu, hilo teso ninalikataa. Anza kukataa kila teso kwa jina la Yesu. Anza kuvunja kila agano lolote ambalo wamesema, wameagana wao, wakasema hautafanikiwa, wakasema hautafanikiwa, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Hilo agano livunjike, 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 livunjike. Kila agano la kuzimu, kila agano la kipepo, kila agano la shetani, kila agano la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hilo agano vunjika, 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 vunja, vunja kila maagano ya shetani, ya ibilisi, maagano ya kifamilia, maagano ya kiukoo, maagano yote yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, vunja hilo agano, acha, vunja, vunja, vunjika, vunjika. Agano la mateso, magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona, magonjwa yasiyopona, haupati kazi wala uzai, hilo agano vunjika, vunjika. Hayo mateso yatoke, yakuachie, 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 yakuachie. Magonjwa ekata, ekara, oramasa, oramasa, rekosa, ribakata, yandaba, ribase, rekoba, shakaba, ribasa, rima, rima, ribos, rabasa, mandokosa, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, vunjika. Takata. Endelea kuomba. Wakati unaomba nisikilize, wakati unaomba rima sakataka, wakati unaomba nisikilize rima saka. Mungu alinipa ufunuo huu, maana kuna watu ambao unakuta ndani ya familia zao tayari wameshaunganishwa na roho za miungu, mizimu ya kwao inawatesa. Maana yake ni nini? Walichukua sadaka zao wakapeleka kwa mashetani. Mpaka leo tunapitia shida kwa sababu ya waliotutangulia. Rima, unataka kujitenga na kila madhabahu za kwenu zinazokutesa na kila madhabahu za mizimu zinazokutesa. Unaota ukiwa kijijini, unaota mambo ya kale, unaota watu waliokufa, unaota ukiwa shule ya msingi. Hayo ni maagano ambayo yamesimama kwenye maisha yako. Kama uko mahali hapa, chukua sadaka yako, njoo madhabahuni ili uisemeshe madhabahu inayokutesa. Chukua sadaka yako yoyote. Nazungumza na watu mahali hapa ambao wanajua kabisa kuna madhabahu za nyumbani zinatutesa, walipeleka madhabahu za sadaka kwenye madhabahu zao. Chukua sadaka yako, njoo mbele za madhabahu ya Bwana, anza kumlilia Bwana kwa sadaka, anza kujitenga na madhabahu kwa sadaka katika jina la Yesu. Endelea kujitenga, endelea kujitenga. Yawezekana kazi, yawezekana agano lililoweka ni kwamba usipate ndoa, yawezekana agano lililopo ni kwamba hutafanikiwa. Rima sakataka, rima katakaraba, ora masakataka, ora masakataka. Chukua sadaka yako, njoo piga magoti. Najua kuna agano, kuna watu, kuna agano, usijiulize hilo agano linakutesa. Katakatakatakata. Kuna watu watafunguliwa hapa. Kuna ninajitenga na kifungo hicho, unakijua kifungo. Wakati mwingine wamesema hautapata heshima ya ndoa, hautapata heshima ya ndoa, nami natangaza kwa jina la Yesu kwenye madhabahu ya Bwana, yeyote yule Bwana aliyenenewa mabaya, yeyote yule Bwana aliyetamkiwa mabaya, ninatangaza kama mtumishi wa Bwana, hizo madhabahu, nasema hizo madhabahu yako, hata kama upate kazi utapata kwa jina la Yesu. Hata kama upate ndoa utapata kwa jina la Yesu. Hata wewe uliyebakia endelea kusemesha. Siku nyingine njoo na sadaka hiyo. Yesu anakutenga leo. Yesu anakutenga leo. Na mashetani ya kilala, na mashetani ya Kisukuma, na mashetani warabasaka, hayo mashetani yote yanapigwa mashetani, yanapigwa mashetani, yanapigwa na mashetani, yanapigwa na mashetani. Naona kuna mtu mahali hapa, rakatakatakata robosaka ya kwamba hutazaa. Ninaona kizazi chako kimetolewa sadaka. Nakamata kwa jina la Yesu, nakamata kwa jina la Yesu. Popote ulipo.
Na kusemesha kwa jina la Yesu. Chomoka. Chomoka. Mwachia wewe. Mwachia saa. Mwachia miliki. Mwachia faidi maisha. Kwa jina la Yesu. Afanikiwa. Yeyote aliyekulaani, mimi nimesimama mbele za Bwana. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Walifunga na fungua, walilaani na bariki kwa jina la Yesu. Walishusha, Yesu akupandishe katika jina la Yesu. Agano la kutokufanikiwa, agano la kutokupata kazi, agano la toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka. Kilichoshikilia tumbo lako kitoke mara moja kwa jina la Yesu. Kilichoshikilia biashara zako kitoke kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Yesu akutenge na hizo madhabahu katika jina la Yesu.
Weka sadaka. Weka sadaka kwa madhabahu nirudi kwa. Amani
Amen.
kwa mambo yote ya mama
Suluhisho
ni salama,
roho
o salama, salama,
ni salama rohoni mwangu,
ingawa shetani
nitashinda rohoni mwangu.
oh Bwana Yesu,
Amenipa roho
oh salama, salama, salama.
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Nyosha mikono nikubariki, twende kwenye hatua nyingine ya kusikiza mtu mmoja baada ya mwingine. Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mkono wako usioshindwa. Bwana Yesu, ninawabariki watu wako katika jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja ambaye amefika kwenye ibada, ninamwombea baraka na neema. Yesu akutangulie, Yesu akupe nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Amen.
Kika kwako
Ni
nimesogea
oh Bwana Yesu,
mtini pako,
oh Bwana Bwana,
ni safi damu ya kuandikwa kwako.
kuja kuniona mama. Ni pangu Mesogea. Funika